Mheshimiwa Makamu wa Rais, wewe na rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan mmeipokea hii nchi tukienda kupanga foleni India, Ujerumani na sehemu zingine kwa ajili ya kutibu watu, lakini mkaingiza kwenye afya trilioni 3 zimefanya mapinduzi kwenye vifaa tiba na kupeleka madaktari shuleni. Leo tumepunguza kwa asilimia 97 watu wanaokwenda kupanga foleni nje za nchi kwa ajili ya kupata tiba. CCM oye! Lakini Mheshimiwa Makamu wa Rais, kwa kazi yako na rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, leo sio kwamba tu kazi mlioifanya kwenye sekta ya afya imeleta mapinduzi ndani ya Tanzania. Wenzetu wa nchi jirani kama Malawi, Msumbiji na sehemu zingine Rwanda, wamekuja kusaini mikataba na Tanzania kwa ajili ya watu wao kutibiwa ndani ya Tanzania. Maana yake sio tu mmeondoa foleni ya Watanzania kwenye foleni za hospitali za India na Ulaya, mmevuka mipaka ya Tanzania. Leo nchi jirani wameokoka kwa kazi ya mikono yenu, Mheshimiwa Makamu wa Rais. CCM oye! Lakini Mheshimiwa Makamu wa Rais, mmeipokea nchi tukiwa hospitali mbili tu za mikoa ndio zina CT scan. Leo tunapozungumza hapa hospitali zote zina CT scan na hospitali ya mkoa wa Ruvuma ina CT scan, na jana umeifungua na umeizindua, na wananchi wa Ruvuma sasa watatibiwa ndani ya nchi yao. Na umetuagiza jana tuwasiliane na Nape alete mkongo wa taifa kwenye hospitali ya mkoa ili watu wa hapa Ruvuma wakienda wakipigwa digital x-ray, wakipigwa CT scan, picha itumwe Muhimbili, isomwe, majibu yarudi hapa, waponee hapa hapa. Nimalizie Mheshimiwa Makamu wa Rais, hawa watu ni wajanja, hawa watu ni wajanja. Wajanja oye! Wajanja oye! Wajanja oye! Niwaambie kwa nini nyie ni wajanja. Nyie ni wajanja kwa sababu zimekuja bilioni 22.9 kwenye mkoa wenu, ameleta rais wetu Samia Suluhu Hassan. Ngoja niwaambie watu wa Mbinga vijijini, Mbinga vijijini, si ndio? Mimi nimekuwa mbunge kipindi changu cha pili, lakini ni mbunge niliyegombea kwa miaka 5 mara tatu. 2015 nimegombea kwa kwenye kile kichama kinachoitwa Chadema. Mnajua Chadema? Wangapi wanaijua Chadema? Ile chama kikuu cha walalamikaji, chama cha walalamikaji. Wanaweza wakapita hapa wakawavuruga, mkaacha jembe kama lile lile jembe. Msichukue walalamikaji, twendeni tukalete watu ambao watatusaidia sisi na kuleta maendeleo. CCM oye! CCM oye! Lakini niongee na wana CCM kujifunza korido za bunge. Mimi nimekaa miaka 5, miaka 3 nilikuwa nahangaika kujifunza korido na bunge na sehemu nazoweza kupata hela. CCM kipoteza muda, lile jembe mkalipoteza, mtapeleka kuruta ambaye mpaka ajifunze sehemu za nani hii za kujua na kuleta hela, tutakuwa tumepiga hela tumepeleka kwenye majimbo yetu. Msiwe wajinga, kuweni wajanja, endeleeni na jembe lenu ambalo linajua namna ya kutafuta hela. Kapinga, barua yako Mheshimiwa Ummy ameipokea vifaa tiba kwa ajili ya hospitali yako. Ninakuja baada ya mwezi mmoja tuambiane mpango, kwa sababu tumeshapigwa hela na makamu wa rais na rais wetu, tutakuletea vifaa kwa ajili ya hospitali yako na mambo mengine yaishe. Asante sana.